Nimeiona barua yao, ni barua ambayo iko chini ya viwango mno. Sikutegemea taasisi inaweza ikaandika barua ya sampuli kama hile.
Yaani kwenye viwango vya maelezo, uandishi ama vipi?
Barua iko lower grade, yani barua ya hadhi ya chini mno. Yani sijui nani kaandika barua kama hili kutoka nyuma mwiko. Yani I was really shocked and surprised. Wewe unalalamikia bao, unalalamikia bao ambao sio bao kwa mujibu wetu sisi watu wa CAF, sio bao.
Kwa wewe ulioliona watu wa
Alafu unakwenda kuandika barua eti match fixing. Wewe unajua match fixing? Yani unaposema match fixing unamshtumu nani amepanga matokeo? Nani unayemshtumu? Unaishtumu CAF, unamshtumu Mamelodi, unamshtumu mwamuzi, unamshtumu nani amepanga matokeo? Kama unamshtumu mwamuzi, maana yake ni kwamba mwamuzi amepangwa na CAF.
taje
Kwa hiyo CAF wamekufanyia wewe match fixing. Hiyo ni barua ya taasisi iliyokamilika kweli, eh? Yaani unaishtumu CAF, wasimamizi wenye mpira wao, kwamba wamekufanyia match fixing. Goli limekataliwa, wewe unasema match fixing. How? Kwa nini usilalamikie maamuzi yasiyoridhisha, uende ukaseme match fixing? Amepanga nani matokeo? Unajua hiyo ndo the most serious case kwenye football. Unawezaje kulishtumu shirikisho ama ukaishtumu klabu ukiambiwa prove kuna match fixing? Kwa nini usilalamikie incident moja ambayo haujaridhika nayo? Yes, goli tu unakwenda kuandika eti administrative error, which from where, from whom? Administrative error ni makosa ya kiutawala, kwa sababu administrative it comes from administration, yani utawala. Kwa hiyo utawala, makosa ya kiutawala yepi? Mechi ya mpira wa miguu na makosa ya kiutawala yepi?
yamekujaje?
Makosa ya kiutawala ameyafanya nani? Ameyafanya Mamelodi? Ameyafanya CAF? Ameyafanya nani? Kwa hiyo unasoma ile barua then unajiuliza, hii barua hata mtoto wa darasa la pili hawezi kuandika barua ya kiwango cha chini namna ile. Yani nimeshangaa namna ile. Yani sisi CAF unatuletea barua ya namna hiyo, unachukua unatupa kwenye dustbin.
Yaani hata wewe ungekuwa sehemu tu ya watu wa masjara pale CAF. Ile ilikuwa
Huwezi kusoma barua kama ile. Unasoma kitu gani pale? Na kwa kusema kweli, niwaambie nyuma mwiko waache kukurupuka, and this is very important notes. Waache kukurupuka. Hii ni football na hii ni robo finali, eh?
hii ni robo finali.
Ingekuwa hivyo CAF wangekuwa wana makaratasi mengi mlea barua. Umefungwa, kaa utulie, ujipange for the next season. Ni hivyo tu bas. Ingekuwa kwa mfano timu za Tanzania hizi, kila mtu anapeleka barua TFF kwa wao wanayoyafanya pale TFF, kungekuwa kuna barua kutoka pale TFF Karume mpaka Chanika za watu zimejazana barua za namna hiyo zikimlalamikia nyuma mwiko.
Kudhulumiwa. Zimejazana. Zikiwalalamikia nani hao? Wao tu.
Yes, sasa exactly, nenda kafuatilia waamuzi waliofungiwa kutokana na mechi zao.
Maana kuna makosa mengi ya kibinadamu kwenye mechi zao.
Sasa mimi niwaambie nyuma mwiko, wakae watulie, waache utoto utoto. Ile ni childhood letter, barua ya kitoto mno, yani match fixing. Wewe match fixing, tulia, kaeni, angalieni, umeona bana, pitieni, jiridhisheni. Ile barua nikajiuliza pale nyuma mwiko atakuwa ameandika nane mwenye hizi akili? Yani nikawaza sijui Jimmy Kindoki, mara ndo namuona mtu walu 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 au sijui yule, yani I was, kusema kweli nimesikitishwa na hili nalizungumza kwa sababu wanatukanisha mpira wa nchi.
Mwenezi.
Ile barua ikifika CAF wanasema hii ni barua kutoka Tanzania,
Sio kutoka Yanga.
sio kutoka Yanga, ni kutoka Tanzania. Ah, Tanzania eh? Ni kutoka wapi Tanzania? Sababu Tanzania wapo watu wa kumaridadi. Ah, hawa ni nyuma mwiko. Ah, nyuma mwiko.
Wageni bado.
Bado wageni wa mashina.
Kwenye robo finali bado.
Kwa hiyo waache kutukanisha nchi.
Kwa hiyo ukiangalia barua unaona hawapendi popote.
We barua ya hovyo mno, ama mtu anaweza akasoma, atakayesoma ni ile paragraph ya kwanza tu basi. Dustbin. Full stop.
Pole sana.
Unasoma nini pale wewe? Administrative error which, where and whom?
Match fixing, nani amefanya match fixing? Wewe lalamikia incident yako moja bana, kuna incident hii imetokea, mimi sijaridhishwa.
Manake timu ya VAR
Go straight to the point. Administrative error ipi sasa? Kwa hiyo Mamelodi wana utawala mbaya. Kwa hiyo CAF wana utawala mbaya. Kwa hiyo CAF kapanga matokeo, wewe utolewe. Inawezekana vipi bwana? Tuache utoto. Hii ni football, hii ni football. Dakika 90 umepasuka, unarudi unajipanga.
Kama ambavyo ninyi sasa mnajipanga
Tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Imekwisha hiyo administrative error. Barua ya hovyo sijawahi kuona mimi katika maisha yangu. Vibaya mno.
Pole sana.
Asante.
Safari njema.
Asante sana.
Haya.